Hebu tujifunze kuhusu ubatizo. Je, ubatizo unaelezwaje katika Biblia Takatifu? Zipo hatua nne zinazoelezwa katika Biblia kuwa ni lazima kufuatwa kabla ya mtu kubatizwa. Hatua ya kwanza, kuyasikia mafundisho ya kweli. Biblia kitabu cha Mathayo sura 28 fungu la 19 inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hatua ya pili ni kuamini. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Marko sura ya 16 fungu la 15 na 16. Hatua ya tatu ni kuungama. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 7 fungu la 14. Hatua ya nne ni kurejea na kuwa mtu mwema. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake. Biblia katika kitabu cha Yohana sura ya 3 fungu la 19 na Matendo sura ya 8 mstari wa 38 pamoja na Wakolosai sura ya 2 fungu la 12, ubatizo wa Biblia ni wa maji mengi. Na hii hutakiwa kuwa kielelezo kinachowakilisha kufa na kuzikwa kwa maisha yetu ya zamani ya dhambi na kufufuka katika upya wa maisha ya Kikristo. Na maji ni kielelezo ya kuosha, kusafisha au kutakasa. Zingatia haya. Watoto wadogo hawawezi kusikia, kuamini au kuungama. Kwa hivyo hawawezi kubatizwa.